Biblia kama neno la Mungu linatukataza kwenye maisha yetu tusishirikiane na wenye kigeugeu. Wenye kigeugeu ni watu ambao mara nyingi huwa hawana msimamo. Mnaweza mkakubaliana nao kufanya jambo, mkapatana kabisa, lakini baada ya muda mfupi akageuka kama vile sio yule mtu ambaye ulipatana naye au ulikubaliana naye. Mara nyingi ukiwa unashirikiana na watu wa hivi, watakukwamisha sana, kwa sababu mnaweza mkapanga mpango wa pamoja jioni, asubuhi mtekeleze, ikafika asubuhi akakugeuka. Mnaweza ukakubaliana naye jambo, mkafika kwenye kikao ili muwasilishe, akakugeuka. Kwa mara nyingi kama umezungukwa na watu wa aina hii, usipende kushirikiana nao kwa sababu watakukwamisha kwenye mambo mengi. Au kama unanisikiliza na unanitazama na wewe ni mtu wa namna hii, jua hiyo tabia sio nzuri ya kuwa na kigeugeu. Jifunze kuwa na msimamo kwenye maisha yako. Na ndio maana kama kuna kitu hutaki kufanya, mtu akikushirikisha, ni heri uwe muwazi kumwambia mimi hichi sikiwezi, kuliko ni kumkubalia mtu jambo afu baadaye ukawa na kigeugeu ukamgeuka. Au kama kuna kitu unataka ushirikiane na mtu, ni vyema ukampima kwamba za huyo mtu ni wa aina gani. Ndio maana jifunze kuwapima watu, kuwafahamu watu. Ukiona ana tabia ya kigeugeu, usimshirikishe jambo lako, atakugeuka na atakukwamisha.